Imeteka hisia za watu wengi sana, lakini kwa sasa tunaona hata management ya Simba inataka iende mbali zaidi kwa ajili ya kuweza kuifanya Simba Sports Club iweze kuwa timu ambayo inaweza kuwa ya mfano. Kuna mambo mawili ambayo Simba wameamua kuyafanya. Jambo la kwanza ni kuweza kuwa na ndege ya ardhini, yaani ndege ya ardhini, na mwekezaji Mohamed Dewji Mo ameweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1.2 ili kuweza kuwawezesha kikosi cha Simba Sports Club kutembea katika nukta mbili.
Ha? Bilioni 1.2.
Yes.
Huh?
Ili Simba kuweza kutembea katika ardhi ikiwa na hadhi ya ndege ambayo inapaa angani.
Tumekuwa tukisikia kule Azam FC wanasema wana ndege ya ardhini.
Yes. Na ukiangalia aina ya gari ambalo basi ambalo Mo Dewji anataka kulileta ni basi ambalo wanatumia hata Manchester United, wanatumia Arsenal, wanatumia pia Atletico Madrid, lakini pia kwa Tanzania wapo Azam FC nao pia wanatumia basi la namna hiyo.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho tarehe 16 Aprili hapo wanamichezo tunakwenda kuwamegea hiyo taarifa. Lakini pia taarifa nyingine, uwanja wa kimataifa kabisa unakwenda kutengenezwa na ilishatangazwa tenda kwa makampuni mbalimbali ya kimataifa ambayo yanaweza yakaweza kusaidia kwenye ujenzi wa uwanja huo, na kampuni ambayo imeshinda ni kampuni kutokea kule nchini Uturuki, wanaitwa Hatko Sports Technologies, ambao hawa ni wabobezi zaidi katika masuala ya ujenzi wa viwanja na wameshajenga viwanja vingi sana barani Afrika, wamejenga viwanja vingi sana duniani, hata viwanja ambavyo vimetumika kule nchini Qatar pia kuna baadhi ya viwanja wao walitengeneza, lakini kwa bara Afrika wameweza kutengeneza viwanja nchini Algeria, wametengeneza viwanja nchini Cameroon, lakini pia nchini Angola wameweza kutengeneza viwanja, wametengeneza viwanja zaidi ya 5,000 hawa Hatko Sports Technologies.
So, bila shaka itakuwa ni taarifa njema sasa kwa mashabiki na wapenzi. Mambo vipi mwana michezo, mambo vipi mwana Steam Media, karibu katika nyumba ya michezo, nyumba ya burudani kwelikweli, mahali pekee kabisa penye ukweli usiokuwa na kipengele. Bana, leo niko na taarifa njema kabisa kwa michezo wote nchini Tanzania, lakini kama itoshi duniani kote, kuweza kukujuza taarifa ambayo imeletwa na wekundu wa Msimbazi kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram. Wamechapisha chapisho rasmi ambapo wanasema kwamba amini tarehe 16 Aprili wana jambo lao bana. Jambo lao ni lipi? Hii leo nimekuja na ukweli wa kila kitu kupitia mchambuzi wetu ambaye yupo hapa kuweza kutujuza taarifa hiyo ni ipi, jambo lao ni lipi ambalo ni Aprili 16 hapo katika mitaa ya Msimbazi. Bana Steven, upo hapa na umesikia taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, kama itoshi kupitia ukurasa wa Instagram wa kikosi cha mnyama Simba.
Yes. Yes.
Kwanza mambo vipi?
Mimi niko sawa bin sawia, niko salama kabisa.
Uko fiti kabisa? Naona hali ya mwili nini kila kitu uko safi kabisa.
Ya, na kwa hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam na pia hakuna joto leo, hali ya mvua mvua katika maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam, kwa hiyo niko sawa bin sawia.
Kiubaridi kidogo nini kina support afya njema.
Yes, kabisa kabisa.
Bana, katika ukurasa wa Instagram wa kikosi cha mnyama Simba tumeona chapisho rasmi amini tarehe 16 Aprili wana jambo lao. Umelisikia hilo?
Ya, kuna vitu ambavyo kwa sasa Simba Sports Club wanataka kuvifanya kwa ajili ya kuweza kuiweka timu katika brand ambayo itafanana na sifa ambayo iliyopo, na kama unavyotambua kwa sasa Simba Sports Club ndio wawakilishi pekee katika taifa la Tanzania, lakini ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ukanda wa CECAFA, lakini pia hata ukanda wa COSAFA pia Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo inawakilisha kimataifa. Ipo hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Yes.
Wametoka kumfunga Al Masry kwa mikwaju ya penalty na Pimpin Kamara anakwenda kuibuka kuwa shujaa katika mchezo ule na kuweza kuhakikishia Simba kuweza kusonga mbele.
Katika hatua ya nusu finali.
Yes, na ukiangalia na mtu pekee ambaye aliweza kuvuta hisia za watu wengi ni captain msaidizi Shomari Kapombe, Show Me the Way, Baba Esther Aliweza kufunga penalti ya ushindi na kwa kuweza kunyanyua t-shirt yake na kupata ujumbe unaosema 100% is Jesus.
Jesus Christ.
Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kimeteka hisia za watu wengi sana. Lakini kwa sasa tunaona hata management ya Simba inataka iende mbali zaidi kwa ajili ya kuweza kuifanya Simba Sports Club iweze kuwa timu ambayo inaweza kuwa ya mfano. Kuna mambo mawili ambayo Simba wameamua kuyafanya. Jambo la kwanza ni kuweza kuwa na ndege ya ardhini.
Huh?
Yaani ndege ya ardhini. Na mwekezaji Mohamed Dewji Mo ameweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 1.2 ili kuweza kuwawezesha kikosi cha Simba Sports Club kutembea katika nukta mbili.
Bilioni moja nukta mbili.
Yes. Ili Simba kuweza kutembea katika ardhi ikiwa na hadhi ya ndege ambayo inapaa angani.
Tumekuwa tukisikia kule Azam FC wanasema wana ndege ya ardhini.
Yes. Na ukiangalia aina ya gari ambalo basi ambalo Mo Dewji anataka kulileta ni basi ambalo wanatumia hata Manchester United, wanatumia Arsenal, wanatumia pia Atletico Madrid, lakini pia kwa Tanzania wapo Azam FC nao pia wanatumia basi la namna hiyo.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu ambacho tarehe 16 Aprili hapo wanamichezo tunakwenda kuwamegea hiyo taarifa. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Simba tunafahamu wana mchezo wa nusu fainali na uwanja ambao ulikuwa umezoeleka kutumika ni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ya Dar es Salaam hapa.
Kutokana na miundombinu kutokuwa sawa, wa mechi hiyo imehamishwa na kupelekwa kule Amani Complex. Kwa hiyo kumekuwa na usumbufu kwa yes.
Ya, nadhani sababu zilikuwepo nyingi kwa sababu hata kwenye ile mechi ya Al Masry tuliona mvua ilinyesha, wakawa wanajaribu kupush yale maji kwa kutumia zile mopa.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Yes.
Ili kuweza kufanya pichi kuwa katika hali ya uchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo na kuweza kuifanya hadhi ya nusu fainali ya shirikisho barani Afrika iweze kuwa ya hadhi ya hali ya juu, mechi inapelekwa kule Amani Complex visiwani Zanzibar, ambapo watakwenda kucheza mechi dhidi ya Stellenbosch kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kwa usumbufu wa namna kama hii ambayo timu kama Simba inapitia kutokana na viwanja, kumekuwa na uhaba wa viwanja na viwanja ambavyo vilivyopo vinavyokizi kucheza kimataifa ni kiwanja kimoja tu ambacho ni cha Benjamin William Mkapa.
Yeah.
Ukienda kule KMC Complex haikidhi.
Yes.
Ukienda Azam Complex pia haikidhi. Kwa hiyo uwanja pekee ni wa Benjamin Mkapa.
Yeah, exactly.
Uwanja wa Uhuru muda mrefu umeweza kufungiwa. Kwa hiyo wanavuka maji wanakwenda Amani Complex. Lakini habari njema kwa watazamaji wako pamoja na wewe kwamba Simba Sports Club kupitia kwa mwekezaji Mo inaenda kufanya jambo kubwa zaidi, inakwenda kutengeneza Yes, uwanja wa kimataifa kabisa unakwenda kutengenezwa, na ilishatangazwa tenda kwa makampuni mbalimbali ya kimataifa ambayo yanaweza yakaweza kusaidia kwenye ujenzi wa uwanja huo.
Jambo kubwa.
Na kampuni ambayo imeshinda ni kampuni kutokea kule nchini Uturuki, wanaitwa Hatko Sports Technologies, ambao hawa ni wabobezi zaidi katika masuala ya ujenzi wa viwanja na wameshajenga viwanja vingi sana barani Afrika, wamejenga viwanja vingi sana duniani, hata viwanja ambavyo vimetumika kule nchini Qatar pia kuna baadhi ya viwanja wao walitengeneza, lakini kwa bara Afrika wameweza kutengeneza viwanja nchini Algeria, wametengeneza viwanja nchini Cameroon, lakini pia nchini Angola wameweza kutengeneza viwanja, wametengeneza viwanja zaidi ya 5,000 hawa Hatko Sports Technologies.
So, bila shaka itakuwa ni taarifa njema sasa kwa mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania.
Yes. Na hii inadhihirisha dhahiri kwamba Mo Dewji kuwa tajiri namba 4 barani Afrika kwa vijana, hii haijaja kwa bahati mbaya, kwa maana kwamba ni mwekezaji ambaye yuko vizuri, ana misuli mizuri ya kiuchumi, lakini pia ana mapenzi mema na Simba Sports Club, na kila mmoja anakubaliana na mimi kwamba hata maendeleo ambayo yapo ndani ya Simba Sports Club ni mchango mkubwa wa uwekezaji ambao umewekwa na Mohamed Dewji Mo ambaye aliweza kuamua kuifanya Simba kuwa timu tishio barani Afrika na hata timu za kutokea kule kaskazini kuweza kuwa na hofu hata zinapofika katika ardhi ya Tanzania.
Yes. Bila shaka tumeona hata kwenye uwekezaji wake kwenye sajili mbalimbali ambazo amekuwa akijitoa kusajili wachezaji wengi kwelikweli. Tulimuona akimleta coach Benchikha ambaye alikuwa ni coach ambaye ana status kubwa, lakini aliweza kumleta pia hapa Tanzania.
Yes. Kabisa kabisa. Yes, kabisa kabisa. Kwa hiyo kwa dili hili la kuweza kutengeneza uwanja, nafikiri itakuwa ni project kubwa sana kwa Simba Sports Club. Kuna vitu vingi sana hapa Simba walipitia. Kuna muda waliweza kuchangishwa pesa, kukusanya, na Mohamed Dewji alikuwa ameahidi kutoa bilioni 2 kama unakumbuka.
Ya, kumbuka ile ya nani zaidi kipindi kile.
Ya nani zaidi, lakini pia baadaye kama unakumbuka kipindi CEO akiwa Barbara Gonzalez aliweza kukataliwa kuingia uwanjani na watoto, kama unakumbuka.
Yes, exactly.
Baadaye Barbara alitoka hadharani na kusema kwamba hatuwezi kupangiwa cha kufanya sisi kama mashabiki, kama wapenzi wa Simba, tutatengeneza uwanja wetu, na waliweza kupitisha harambee ya ujenzi wa uwanja.
Exactly.
Na katika harambee hiyo ya ujenzi wa uwanja, Mo Dewji aliweza kuahidi kutoa bilioni 2 katika hiyo harambee ambayo ya kuweza kujenga huo uwanja, na ilikuwa imekaa kimya hapa, lakini sasa hivi yes.
Bilioni 2. Hakika ni mshabiki wa kuigwa kabisa na ngozi.
Sasa hivi imeibuka hilo la kuweza kujenga huo uwanja, na uwanja huo thamani yake ni wa bilioni 256 katika ujenzi huo wa kuweza kukamilisha, kwa sababu Hatko mbali ya ujenzi wa uwanja, miundombinu, masuala ya sewage system, masuala ya pichi, masuala ya miundombinu ya kibarabara kuelekea katika uwanja, yote wanaweza kufanya wao. Lakini pia wamekuwa pia wazalishaji wa vifaa vya kimichezo, yani pia hawafanyi tu masuala ya ujenzi wa uwanja peke yake. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, Simba watakwenda kupata uwanja ulio bora, lakini pia watakwenda kupata kitu ambacho ni kikubwa zaidi, huenda kikawa ni cha mfano wa kuigwa katika bara la Afrika kwa timu kuweza kuwa na uwanja wake ambao unaweza ukakidhi. Na ukiangalia ukubwa wa uwanja huo, utakuwa ni uwanja ambao unabeba watu takriban 30,000. Tunatambua kwamba Benjamin Mkapa unabeba watu 60,000. Kwa hiyo nusu ya mashabiki ambao wanaingia Benjamin Mkapa wanaweza kuingia katika Mo Arena ambayo itakuja kujengwa kupitia Hatko Sports Technologies.
Yes. Bila shaka wataweza kutumia vyema kwa sababu hata uwanja Benjamin Mkapa umekuwa haujai mara nyingi. Bila shaka na huu unaweza kuwa uwanja sahihi kwa Simba. Sidhani kama ni kipimo kidogo zaidi.
Yani uwanja ambao unaweza ukawanufaisha zaidi kwa sababu mbali ya mechi za kimataifa, lakini pia mechi za ligi kuu watakuwa wanatumia pale pale katika uwanja wao, na yale mapato ambayo yanaweza kuingia kwenye klabu yanaweza kuingia moja kwa moja kwa klabu, lakini pia itakuwa ni sehemu ya fursa kwa Simba Sports Club kuweza kuwakodisha watu wengine, aidha timu za kutoka nje ya nchi au timu za ndani ya nchi kuweza kutumia uwanja ule, mapato yanakuwa yanazidi kuingia. Lakini pia Simba itakuwa ni sehemu pekee ya wao sasa kuweza kuepukana na hizi adha kadha wa kadha ambazo zinaibuka. Tuliona hapa walipokuwa wanakwenda kucheza na Al Masry, tuliona wazee wameenda uwanja wa Benjamin Mkapa, meneja wa uwanja amewazuia, kukawa kuna malalamiko mbalimbali. Kwa hiyo kama kunakuwa na uwanja wao, wanasema kwamba sisi kimataifa tutatumia uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hapo hakuna tena kulalamika kwamba tumezuiwa au funguo hatujapewa, mageti yamefungwa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana.
Bila shaka tutapunguza hizi sintofahamu hizi.
Yes. Kwa hiyo hata wazee wa Simba ambao wamekuwa karibu sana na timu hususan katika mechi muhimu, basi wakiwa na Mo Arena, wazee wa Simba hakuna
Wamekuwa akimzonga sana huyu meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yes. Kwa hiyo zile kero zote za meneja zinakwenda kuishia hapo baada ya mwekezaji kuamua kufanya kitu, lakini pia hii kampuni ya Hatko Sports Technologies kuweza kushinda hiyo kinyang'anyiro na kuweza kuingia katika ujenzi wa uwanja huo.
Ujenzi wa kiwanja. Bila shaka hii ni taarifa njema kwa wanasimba, lakini kama itoshi, dunia nzima na wapenzi wote wa kabumbu Afrika nzima. Mwanasimba, bila shaka hapo ulipo unatabasamu na kufurahia kweli kweli. Vyanzo vya habari vya Steven Mapunda vimeweza kuthibitisha hilo na mimi sina budi kukubaliana na hilo. Mwana michezo, nadhani hivi sasa utakuwa unafurahia zaidi kama unapenda maendeleo ya soka duniani, lakini kama itoshi hapa nchini Tanzania. Muda wote ulikuwa na mimi Latini, lakini kama itoshi Steven Mapunda, mchambuzi wa soka kweli kweli, mwenye vyanzo vinavyoaminika kweli kweli. Lakini kama itoshi, nyuma ya kamera alikuwepo Damian Mapunda, mwamba kweli kweli wa kucheza na kamera. Lakini mimi Latini namaliza hivyo.
Hadi wakati mwingine, nikutakie mtazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata hapa hapa ndani ya Steam Media.